Amen. Good evening, everybody.
Habari za jioni kila mtu.
My name is Apostle Oliver DeVilliers.
Kwa jina naitwa Mtume Oliver DeVilliers.
I'm from the beautiful nation of South Africa.
Natoka katika nchi nzuri ya Afrika Kusini
I am blessed to be in your beautiful country tonight.
na nimebarikiwa kuwa katika nchi yenu nzuri hii.
I also want to give honor to my friend
Napenda kumshukuru na kumheshimu rafiki yangu na pia yeye na mke wake Mtume Louis na yule mama nabii.
and his precious wife, Apostle Lewis, and Lady Lewis or Prophetess Lewis, and then also to our host, Bishop.
Asante pia kwa mwenyeji wetu askofu.
Can we just give a round of applause for the men of God tonight?
Napenda niwape, naomba tuwapigie makofi watumishi wa Mungu watu wote.
Come on, somebody, let's bless the Lord tonight.
Naomba kila mtu ambariki Bwana kwa kuwapigia makofi watumishi wa Mungu.
I said, let's bless the Lord tonight in Tanzania.
Pigia makofi watumishi wa Mungu hapo.
Come on, let's lift up the name of the Lord.
Tumuinue wakati tunalinua jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Without any waste,
Bila kupoteza muda,
let me just say I want to send greetings from my family as well.
napenda kuwapa salamu kutoka kwa familia yangu pia, mke wangu na watoto wetu na ndugu zetu huko katika nchi ile Afrika Kusini.
My wife and my children and our church in South Africa. Amen.
Amina.
Let's just stand for the reading of God's word.
Sasa tusimame.
Yeah.
Naomba watu wote tusimame wakati tunaenda kusoma hili neno la Mungu.
Let's go to Acts 16:25.
Twende katika Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25.
Amen. I'm just going to read two scriptures and then we're going to
Nitaenda kusoma maandiko mawili alafu tutaenda kuketi ili tuendelee na vitu vingine.
get into God's word tonight. I feel there's something going to happen in this house tonight.
Nahisi kuna kitu kitaenda kutokea jioni hii ya leo katika nyumba ya Bwana.
I feel the power of God is going to shift us tonight in another dimension.
Ninahisi nguvu ya Mungu katika nyumba hii. Hii bila kupoteza muda.
Amen.
Amina.
Acts 16 and 25.
Ule Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 na 26.
And at midnight,
Lakini palipo usiku wa manane, palipo usiku wa manane, palipo usiku wa manane,
and at midnight, and at midnight, something is going to happen at midnight tonight.
kitu kitaenda kutokea leo katika usiku wa manane katika eneo hili.
Paul and Silas prayed
Paulo na Sila waliomba
and sang praises to God,
na wakatoa sifa, nyimbo za kusifu kwa Mungu,
and all the prisoners heard them.
na wafungwa wote waliwasikia.
And suddenly, I released the anointing of suddenly tonight.
Ghafla naachilia upako wa ghafla katika eneo hili.
Something is suddenly going to happen.
Kitu kinaenda kutokea jioni ya leo.
Very quick, very quick,
Kwa hiyo ghafla sana na kwa nguvu na kasi kubwa.
and with speed. Amen.
Amina.
And there was a great earthquake,
Kulikuwa kuna tetemeko kubwa la ardhi
and the foundation of the prison was shaken.
na misingi ya gereza ikatikisika, na mara hapo hapo
And immediately, for every suddenly,
ghafla kuna hapo hapo,
there is an immediately. In other words, there's no more delays.
hakuna tena kucheleweshwa.
What we need, we must get it tonight.
Tunachohitaji tunatakiwa tukipate jioni ya leo, ghafla na haraka.
Suddenly and immediately, all the doors.
Milango yote, nasema malango yote, wewe malango yote ya malango yote yatafungulika leo jioni.
I said all the doors. Not just some of the doors, but all the doors will open tonight. And then the Bible says everybody's bands were loosed.
Biblia inasema kila kilichofungwa kitaachiliwa.
Amen.
Amina.
Hallelujah. Let's just pray the blessing of the Lord over his word.
Haleluya. Acha tumbariki Mungu kwa ajili ya neno lake.
Father, in the name of Jesus Christ, bless your word tonight.
Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako jioni hii.
Take us to another level, God.
Tuchukue kwenye hatua nyingine Bwana.
Lift us up, Father.
Tuinue Bwana na tukuimarishe katika nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Endow us, God. Let the power of the Holy Spirit move us tonight. In the name of Jesus Christ. Amen.
Amina.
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 Come on, give the Lord a hand of praise tonight.
Pigia makofi Yesu Kristo hapo ulipo.
Amen.
Amina.
You may be seated.
Tunaweza kuketi katika uwepo mzuri wa Kristo.
Tonight I'm going to start off with a leadership principle.
Leo jioni hii nitaenda kuongelea kanuni za uongozi.
And I want to call it the law of upgrade.
Nataka niongee jinsi ya kuongezwa, sheria ya kuwa unaongezwa.
And then we're going to get into this word tonight.
Wakati tunaenda kuingia katika ile neno jioni ya leo, Biblia inasema
The Bible says at midnight,
wakati wa usiku wa manane Paulo na Sila waliomba wakifanya sifa, nyimbo za sifa kwa Mungu, na wafungwa wote waliwasikia,
Paul and Silas prayed and sang praises unto God. And all the prisoners heard them, and everybody's bands were loosed.
na kila mtu alisikia, kila kifungo kitaachiliwa, mikono yao na miguu yao viliachiliwa huru.
Their hands and their feet were loosed. But let's start here tonight.
Lakini tuanze hapa jioni ya leo.
The law of upgrade says,
Sheria ya kuinuliwa,
before something becomes a reality
kabla ya kitu akijatokea na kudhihirika au kikatokea kabisa,
or an actuality, it first changes within your mind.
lazima kwanza kikabadilishe katika ufahamu wako
So before God upgrades you
kabla Mungu hajakuinua katika uhalisia wako au kukuweza kukuinua kwenye viwango vingine katika ufahamu wako.
in your reality, God will upgrade you in your mind. The world upgrades on a different level, and the kingdom upgrades on a different level altogether.
Neno kuinuliwa katika hatua tofauti, na katika ufalme unainua katika hali nyingine tofauti.
In the world, you will be upgraded by compliance and appliance.
Katika neno utainuliwa kutokana na kwa kufanya vile unachofanya.
If you obey the rules
Kama utatii sheria katika ya kile hali uhalisia.
of a contract. Let's say you have a cell phone contract.
Kwa mfano una simu,
I don't know if it's the same here in your country, but in our country, if you have a cell phone contract, your service provider will call you after 2 years and they will say you are ready now for an upgrade.
mimi sijui hapa kwenye nchi yenu, katika nchi yetu kama una uhalisia wa kitu ulicho, kama wale watu wa simu watakupigia baada ya miaka miwili wakasema wewe uko tayari kwa ajili ya kuinuliwa tena, uko tayari kupokea kitu kizuri,
You are ready to receive something better because you have kept to the rules and the laws of the contract.
kwa sababu umekaa katika sheria na zile harakati katika ule uhalisia, kwa sababu ufalme wa Mungu unauinui hivyo.
But the kingdom of God does not upgrade like that. What God will do, God will bless you with a level 2 problem on level 1.
Mungu atakachofanya, Mungu atakubariki katika mambo mawili matatu. Katika level ya kwanza, Mungu atalau yale mateja katika ile hatua ya pili ili kukufitia kule kwenye namba moja.
God will allow the pressure of level 2 to visit you on level 1. In other words, God will make you kill a lion and a bear because he knows he's preparing you for a giant that's coming in the future.
Kwa maana maneno mengine kwamba Mungu atakuruhusu muue simba na yule dubu, kwa sababu amekuandaa kwa changamoto ambayo inakuja mbele yako.
Some of you are taking pressure on level 1 that comes from level 2.
Wengine mko kwenye hatua ya kwanza ili muende hatua ya pili, lakini haiko pale kwa ajili ya kukua, iko kwa ajili ya kukuinua, ili kuweza kuinuliwa, ili kukuweza kukupeleka, ili kupeleka hatua nyingine, ikupeleke juu zaidi.
But pressure is not meant to kill you. Pressure is meant to upgrade you. Pressure is meant to elevate you. Pressure is meant to build you. Pressure is meant to take you to the next level. Pressure is meant to take you higher. Like the earth forms a diamond under pressure, so God forms your character under pressure.
Lakini katika hizi hali Mungu anajua nini hitaji lako.
God will build you on level 1 with the pressure of level 2.
Mungu atakupeleka hatua ya kwanza na atakupeleka kwenye hitaji ya pili.
So if somebody here tonight is ready for an upgrade, just watch the pressure in your life.
Lakini kama mtu jioni ya leo uko tayari kwa ajili ya kuinuliwa ili kuweza kule kuweka hitaji katika maisha kutoka kwenye ile hatua ya kwanza itakupeleka kwenda kwenye hatua ya pili.
Because the pressure from level 1 is going to push you to level 2. I want to prophesy upgrade over this church, over every person that's here tonight.
Na tabiri kuinuliwa juu katika hili kanisa, kila mtu aliyepo katika jengo hili, ili Mungu akuinue biashara zako, Mungu akuinue katika kila jambo unalolifanya, katika nyumba yako, katika nguzo zako, Mungu katika kile unachoenda.
May God upgrade your business. May God upgrade your mind. May God upgrade your house. May God upgrade your clothes. May God upgrade what you drive. If you are ready for an upgrade, give the Lord a hand of praise.
Kama uko tayari, inua mikono juu kwamba Mungu anaenda kukuinua.
Someone say yes.
Mmoja aseme ndio.
Shout yes.
Sema ndio.
Shout yes.
Sema ndio.
Shout yes.
Sema ndio.
There's upgrade coming to your house.
Inakuja nyumbani kwako.
Can we just do a prophetic thing tonight?
Nataka nifanye kitu cha kinabii jioni.
I'm going to count till 3.
Naenda kuhesabu toka tatu.
Then you must shout out your house address.
Lazima upigie neno kwa ajili ya nyumba yako kelele.
Are you ready?
Uko tayari?
When you shout out your house address, the Holy Spirit is going to your address.
Ukiongelea na kuipigia kelele nyumba yako, Roho Mtakatifu ataenda nyumbani kwako.
Something is going to happen at your house.
Kuna kitu kitaenda kutokea katika nyumba yako.
I don't care where you stay.
Kuna uko ulipo.
I don't care with who you stay. I don't care what you have and what you don't have.
Bwana nani ajalishi. Sijui nini ulichonacho na kila ambacho hauna.
The Holy Spirit is going to take your address.
Roho Mtakatifu ataenda kwenye nyumba yako.
There's breakthrough coming to your house.
Na upenyo utaenda katika nyumba yako.
There's upgrade coming to your house.
Upenyo utaenda nyumba yako.
Are you ready tonight?
Uko tayari jioni ya leo?
I said, are you ready tonight?
Uko jioni tayari kwa ajili ya jioni ya leo?
I'm going to count till 3.
Naenda kuhesabu moja ya tatu.
Then you must shout out your house address.
Lazima upige kelele kwa ajili ya nyumba yako.
1, 2, 3.
Piga kelele kwa ajili ya nyumba yako. Simama hapo ulipo.
Tabiri kwa ajili ya nyumba yako, tamkia neno nyumba yako.
Now it's at that house.
Semea nyumba yako neno.
It's at your house where I send the Holy Spirit tonight.
Sema nyumba yako neno. Anamtuma Roho Mtakatifu juani katika nyumba yako.
It's at your house where breakthrough is coming. It's at your house where overflow is coming.
Kwa sababu anakuja.
It's where your house where the prophetic is manifesting.
Unabii ukadhihirishike katika nyumba.
It's at your house where the angel of the Lord is coming. There's somebody that's been looking for you for 2 years, 3 years.
Upendo. Kuna mtu anakutafuta leo kwa ajili ya miaka miwili au mitatu.
But tonight they are going to allocate you in the spirit because your house address is in the atmosphere.
Kwa sababu leo Mungu anaenda kutembelea. Kwa sababu anaenda kubariki hali.
Shout your house address out one more time.
Tena ongelea juu kwa ajili ya nyumba yako.
1, 2, 3.
Sema 1 2 3. Tamka neno juu ya nyumba yako.
Tonight at your house, I speak the blood of Jesus.
Jioni leo katika nyumba yako naongelea kuhusu damu ya Yesu.
At your house, breakthrough is coming.
Nyumbani kwako mpenyo unakuja katika nyumba yako.
Someone shout yes.
Mmoja aseme amina.
Hallelujah. You may take your seat.
Haleluya. Unaweza ukaketi.
Amen. Let's get into the word of God tonight.
Acha tuingie kwenye neno la Mungu jioni ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says at midnight, at midnight, midnight is at 12, am I correct?
Biblia inasema ilikuwa usiku wa manane. Usiku wa manane. Usiku wa manane ni kuanzia ile saa 6 usiku.
So tonight at midnight, a new day will come.
Leo katika usiku wa manane kuna kitu kipya kitakuja.
At December the 12th month, a new day will come.
Katika ule mwezi wa 12 kitu kipya kitakuja.
The number 12 is the number of change.
Namba 12 ni namba ya mabadiliko, ni namba ya kuinuliwa, ni namba ya maagano, ni namba ya mpangilio.
It's the number of governance. It's the number of covenant. It's the number of order. It was Jesus on his way to the house of Jairus.
Kwa sababu ilikuwa Yesu alipokuwa katika namba ya Jairo, alienda kwenye namba ya nyumba ya Jairo.
Little more juice. On the way to the house of Jairus, whose daughter died at the age of 12.
Katika ile muda wa miaka 12 Yesu alikuwa akiongea,
Jesus was traveling with 12 apostolic mantles.
alikuwa akiwa na kifuniko 10.
So change was on his way to the house of Jairus.
Kwa hiyo mabadiliko likuwepo yanaenda katika nyumba ya Jairo, kwa sababu ndani ya nyumba ya Jairo watu walienda kabla ya muda.
The daughter of Jairus died prematurely before her time. It was a young church that was now about to be resurrected.
Ilikuwa ndio lile kanisa ambalo lilikuwa linaenda kufufuliwa,
But he first had to heal an old church that was suffering for 12 years with an issue of blood.
lakini alitakiwa aliponye kanisa la zamani ambalo lilikuwa linasumbuliwa kwa miaka 12 katika matatizo ya damu.
I want to say to you tonight, at midnight 12, a new day is about to break.
Nimetumwa leo jioni katika muda wa saa 6 usiku, vitu vinaenda kuvunjika, vitu vipya vinaenda kuja, dunia mpya inakuja, kizazi kipya kinaenda kuja.
A new grace is about to come. A new mercy is about to come. New revelation is about to come. Because something is about to break at midnight 12.
Kuna kitu kinaenda kwenda kutokea kabla hajafika muda wa saa 6, kwa sababu kinaenda kutokea.
But before you hit midnight 12, there's something called 11:59. At 11:59, Apostle Lewis,
Mtume Louis
you're going to have to go a little bit faster. At 11:59, the devil will come at you.
katika muda wa saa 5 na dakika 58, 25 atakuja mbele yako.
At 11:59, the enemy will preach to you.
Adui atakuja kwako katika muda wa saa 5 na dakika 58.
At 11:59, the devil will use everything that he can.
Adui atakuja katika muda wa saa 5 na dakika 58, atawachukua watu wote, lakini ataenda kuona mambo yako akienda.
At 11:59, you will pray for other people, but it will seem like your things is falling apart. At 11:59, the devil will send his best assassins.
Katika muda wa saa 11 na dakika 58 atatuma.
But I've come to tell you all the way from South Africa, the Bible says weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning.
Nimekuja kukwambia kutoka huko kote Afrika Kusini, Biblia inasema kwamba
60 more seconds. 60 more seconds.
dakika 60, kwa sababu usiku utatokea ile katika muda wa dakika 60, kwamba jioni yako itatokea.
Then midnight will break. 60 seconds. Then your midnight is coming. Is there anybody here tonight that's ready for a midnight blessing?
Ni katika leo jioni yako, kabla ya ile baraka ya usiku, kabla ule mpenyo wa usiku, kabla ya kukombolewa.
A midnight breakthrough? A midnight deliverance? Stand on your feet and give the Lord praise.
Simama, kila mtu aweze kumpa Bwana usifa na utukufu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Oh, my God. So the Bible says at midnight,
Mungu wangu. Kwa hiyo nasema Biblia usiku wa manane,
Paul and Silas prayed and praised God.
Paulo na Sila waliomba wakamsifu Mungu.
Come I tell you, at midnight,
Na mtu mmoja asema usiku wa manane kama kuna sifa zinakuja ambayo zitaenda kutikisa katika hali ile iliyokuwepo, itaenda kutikisa katika uwepo wa Mungu.
there's a praise coming that's going to shake the atmosphere, that's going to shake the prison doors. This is not an ordinary praise.
Sio mambo ya kawaida.
This praise is called a didactic praise.
Hii sehemu inapanaitwa ni sehemu ya kusifu kwa Bwana, ni sehemu ya kumsifu Bwana.
A didactic praise is when you praise
God with money and without money, with a house and without a house, with a car and without a car, with friends and without friends, with a husband and without a husband, with a partner or without a partner.
Unapomsifu Bwana kwa pesa yako na bila hata ya pesa yako, hata ukiwa na nyumba, hata bila kuwa na nyumba, bila ukiwa na gari, hata bila kuwa na gari, hata na marafiki, hata bila marafiki, kuwa na mume, hata bila kuwa na mume, hata kuwa na mshirika au bila kuwa na mshirika.
This is not an ordinary praise.
Sio kitu cha kawaida cha kusifu.
This is a mature praise.
Hii ni kusifu kwa namna kikua.
This is the kind of praise that does not come with music.
Hii ni aina ya kusifu, haiji tu na kwa nyimbo.
This is the kind of praise that you praise God in your midnight hour.
Hii ni aina ya kusifu ambao unamsifu Mungu katika muda wa usiku wa manane, kwa sababu sasa kuna kitu kipya kinaenda kutokea katika maisha yako.
Because now something new is about to break. The Bible says
Biblia inasema
that they praise God and their hands, the chains fell off their hands.
walimsifu Mungu na mikono yao na minyororo ikatoka katika mikono yao.
Can I prophesy over your hands?
Naweza nikotabiri kitu juu ya mikono yako.
Your hands is loose.
Mikono yako inaenda kuachiliwa.
I said your hands is loose.
Mikono yako inaenda kuachiliwa.
Your hands is about to touch money. Your hands is about to touch property.
Mikono yako inaenda kushika pesa. Mikono yako inaenda kutokea.
Your hands is about to touch vehicles.
Inaenda kushika magari.
Your hands is about to touch aeroplanes.
Mikono yako inaenda kushika ndege.
Your hands is about to touch nations.
Mikono yako inaenda kushika vitu tofauti.
Somebody shout, my hands are loose.
Mmoja apige kelele kwa Yesu Kristo. Sema mikono yangu, mikono yangu inaenda kuachiliwa.
My hands are loose. Shake your hands.
Tikisa mikono yako juu.
Shake it loose.
Sema mikono yangu inaenda kuachiliwa kwa jina la Yesu Kristo.
My God.
Mungu wangu.
And when your hands is loose, you can hold keys.
Unapo mikono yako inapokuwa imeachiliwa, unashika funguo.
I said you can hold keys.
Unaweza kushika funguo.
Take your key tonight.
Chukua funguo yako leo hapo mkononi.
In the spirit world, take your key.
Na Roho Mtakatifu atakushikisha funguo.
Your key to your own home. Your key to your own property.
Funguo ya nyumba yako mwenyewe. Funguo kwa ajili ya miliki yako.
Your key to your building. Your key to your business.
Funguo kwa ajili ya mpenyo wako. Funguo kwa ajili ya biashara yako.
Your key to your motorcycle.
Funguo kwa ajili ya pikipiki yako.
Your key to your next level.
Funguo kwa ajili ya kuinuliwa katika ulimwengu wa roho.
In the spirit, turn that key.
Fungua.
Turn your door tonight.
Fungua funguo yako.
Turn your door tonight.
Fungua funguo yako.
Turn your door.
Chukua funguo yako.
Turn nations open.
Mataifa yafunguliwe.
Unlock wealth tonight.
Fungua yeye mataifa.
Unlock favor tonight.
Fungua kibali.
Unlock blessing tonight.
Fungua baraka juu yako.
Somebody shout, my hands is loose.
Mmoja apige kelele kwa Yesu Kristo.
When your hands is loose, your feet will be loose.
Mkono wako unapokuwa umefunguliwa, hata miguu yako itafunguliwa.
Feet speaks of mobility.
Hii itakuwa wazi na kuachiliwa.
Feet speaks of possession.
Itakuwa unaweza kumiliki chochote utakapokanyaga, atakuwa amekupa wewe Bwana.
Whatever place you put your foot on, that I will give to you. Feet speaks of apostolic blessing, because they lay their gifts at the feet of the apostles.
Miguu inaongelea kuhusu habari za kitume kwamba inakupa wewe, na miguu ya mitume.
I want to prophesy that your feet is loose.
Natoa unabii kwako, miguu yako imeachiliwa.
Whatever bound you, your feet is loose.
Chochote kilichokufunga katika miguu yako kikaachilie.
Whatever kept you back, your feet is loose.
Chochote kile, mikono yako imeachiliwa.
Make your feet loose tonight.
Fanya miguu yako inaachiliwa.
Stand up and walk around.
Simama hapo unaachilia na uko unatembea.
Walk in your destiny.
Tembea katika baraka yako.
Walk in your breakthrough.
Tembea katika mpenyo wako.
Walk in your miracle.
Tembea katika muujiza wako.
Walk through your Red Sea. Walk through your Jordan.
Tembea kwa ajili ya baraka yako. Achilia katika kila kitu.
Walk, walk.
Nenda tembea.
Walk into your favor.
Tembea kwa ajili ya kibali chako.
Walk through tonight.
Mungu leo anakukuguse.
Somebody say, my feet is loose.
Sema miguu yangu imeachiliwa na minyororo yote.
Feet speaks of mobility.
Inaongelea kuhusu uweza.
Bishop, I want to prophesy
Askofu, nataka nitoe neno la kinabii.
that vehicles are coming.
Yes.
Vehicles are cars are coming.
Magari yanakuja hapa.
I said cars are coming.
Nasema magari yanakuja hapa.
I said cars are coming.
Magari yanakuja hapa.
Transportation is coming.
Usafiri unakuja hapa.
I prophesy tonight that speed is coming.
Natoa unabii jioni ya leo. Kwa mafanikio yako yanakuja.
Speed is coming.
Kasi inakuja.
Speed is coming.
Kasi inakuja.
Somebody shout speed.
Mmoja mmoja aseme kasi.
What will take you 20 years is going to take you half.
Itakuchukua miaka 20, ambayo ile iliyokuchukua miaka 20.
I prophesy speed over your life.
Nasema nguvu, kasi juu ya maisha yako.
Somebody say, my feet is loose.
Achilia miguu yako. Miguu yako imeachiliwa.
Children in this church, young people in this church will study in South Africa, will study in America, will study in Europe.
Yes. Vijana katika kanisa hili watasoma Afrika Kusini, watasoma Marekani, watasoma Ulaya.
My feet is loose.
Miguu yangu imeachiliwa.
I break every curse, every witch, every hex that bound my feet.
Navunja kila laana, kila uchawi, kila ukaba ambayo imefunga miguu yangu.
My feet is loose.
Miguu yangu imeachiliwa.
I will fly.
Nita Ruka na ndege kwenda kwenye mataifa.
to the nations. My children will see other nations.
Watoto wangu wataenda kuona mataifa mengine.
I will build in foreign currency.
Nitajenga katika hela za kigeni.
My feet is loose.
Miguu yangu imeachiliwa.
Somebody say, my feet is loose.
Sema miguu yangu imeachiliwa.
Lift your feet tonight.
Achilia miguu yako.
Break the curse.
Vunja laana.
Generational curse.
Vunja laana za kizazi.
We break it tonight.
Leo tunaomba.
I will be educated.
Nitakuwa msomi.
I am anointed.
Mimi nimepakwa mafuta.
I am powerful.
Mimi nina nguvu.
I am gifted.
Mimi nina karama.
My feet is loose.
Miguu yangu imeachiliwa.
Excuse me, devil.
Kataa kubarikiwa.
I am the first one in my family that will become a millionaire.
Mimi ndio wa kwanza katika familia yangu ambaye atakuwa milionea.
I am the first one in my family that will have property all over.
Mimi ndio wa kwanza katika familia yangu ambaye atakuwa na miliki juu ya.
I am the first one that will start a multi-million business.
Mimi ndio wa kwanza ambaye atasimama kuwa multi-billionaire katika biashara.
Say, my feet is loose.
Sema miguu yangu imeachiliwa.
Give the Lord praise.
Bwana akasipewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
My God, my God, my God.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Hey, I see women in this church.
Naona wanawake katika hili kanisa.
I see men in this church.
Naona wanaume katika hili kanisa.
I see young men in this church traveling to Johannesburg and to Cape Town and to Durban.
Ninaona vijana wadogo katika hili kanisa. Wakija Johannesburg na wanakuja Cape Town na wanakuja Durban.
Somebody shout, midnight is here.
Mwambie sema usiku wa manane umefika.
Say, midnight is here.
Sema usiku wa manane umefika.
My God.
Mungu wangu.
Okay, sit.
Tunaweza kuketi.
The Bible says, Paul and Silas, for everywhere that we're going to take dominion.
Biblia inasema Paulo na Sila, kila sehemu ambayo tunaenda kumiliki.
Dominion is a damn word.
Neno kumiliki ni maneno mawili.
For every Paul, there must be a Silas.
Paulo amesema lazima awe Silas.
For every Elijah, there must be an Elisha.
Kwa vile Elia lazima awe Elisha.
For every Jesus, there must be a John, Mark, and Luke.
Katika kila Yesu lazima awepo Yohana, Marko.
God will give you somebody that will walk with you.
Mungu atakupa mtu ambaye atatembea na wewe, kama mtu huyo ambaye atakaa pamoja na wewe, kwa sababu tunaenda kwa ajili ya ufalme.
Somebody that will build with you. Because we are going to access the kingdom. While you are fighting in Tanzania, I am praying in South Africa.
Kwa sababu wakati uko Tanzania, mimi naomba Afrika Kusini.
While I'm possessing in South Africa, you are prophesying in Tanzania.
Mimi wakati nina Amerika Afrika Kusini, wewe unatoa unabii Tanzania.
We are building a partnership in the kingdom of heaven.
Tunajenga umoja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Now I say to you, for every demonic force, there is a kingdom model.
Kwa sababu nasema sasa kwako, kila nguvu ya kipepo imekaa kwa ajili ya ufalme wa giza.
For every Jezebel, there is an Elijah.
Katika kila roho ya Yezebel iko kwa ajili ya Elia.
For every Goliath, there is a David.
Katika kila Goliati kuna Daudi.
For every lion's den, there is a Daniel.
Kwa sababu ya kila aina ya shimo la simba kuna yule mbebaji.
For every Nebuchadnezzar, there's a Shadrach, Meshach, and Abednego.
Katika yule Nebukadnezar kuna Shadrach, Meshach na Abednego.
For every devil and every demon and every witch and every hex in this area, God has raised up the bishop.
Katika kila demo na kila pepo na kila mchawi na kila vichwa katika eneo hili, Mungu amemuinua askofu
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Midnight is coming.
Mpenyo unakuja katika usiku wa manane.
Why did Paul wait until midnight?
Kwa nini Paulo alisubiri mpaka usiku wa manane?
Why did he not just start praying anytime?
Kwa nini hakuanza kuomba katika muda wa kawaida?
Because Paul knew the power of the changing of the day.
Kwa sababu Paulo alijua nguvu katika kubadilika katika siku.
Our first account of midnight
Kutana kwetu kwa usiku wa manane ni katika Biblia, iko katika kitabu cha Mwanzo.
in the Bible is in Genesis, where Moses speaks about midnight.
Musa anaongelea kuhusu usiku wa manane.
Moses took out the children of Israel at midnight.
Musa aliwachukua wana wa Israeli katika usiku wa manane.
At midnight, the firstborn of Egypt died.
Katika usiku wa manane yule mzaliwa wa kwanza wa Misri alikufa katika usiku wa manane.
At midnight, the firstborn of Israel was uplifted.
Mwana wa Israeli wa kwanza aliinuliwa juu.
A abuse system or an abused people was resurrected at midnight.
Walimweka katika utaratibu mpya au katika wale mpya. Aliinuliwa na kufufuliwa katika usiku wa manane.
The oppressive system died at midnight.
Yule wakandamizaji wako alikufa usiku wa manane.
At midnight, when God said, you must now leave Egypt.
Katika usiku wa manane Mungu aliposema lazima uondoke hapa Misri, Biblia inasema walitoka usiku wa manane na wakatoka pale Misri,
The Bible said they left at midnight. And they left Egypt wealthy because every wealth transfer
kwa sababu kila eneo
registers
inaasilisha katika usiku wa manane.
at midnight. Ah, my God, I don't know about your banks, but in South Africa, if you make a bank transfer, it will register at midnight.
Mimi sijui wewe ikoje, lakini kule Afrika Kusini kama ukikutana na pesa kuhamishaji itaweza kufanya usiku wa manane.
What am I trying to say?
Nini nataka niseme?
Bishop Mandota, the money is coming at midnight.
Askofu Mandota, pesa inakuja usiku wa manane.
The wealth is about to register at midnight.
Mungu anaenda kuinua hali ya kiuchumi.
The breakthrough is coming at midnight.
Mungu anaenda kufanya jambo jipya.
Is there anybody here that's ready for the midnight breakthrough?
Jiandae kwa usiku wa manane. Haleluya.
So the Bible says, when Moses left at midnight, there's a portion in Exodus where the scripture says, and the dogs did not bark.
Biblia inasema wakati Musa ameondoka usiku wa manane, kuna sehemu katika kitabu cha Kutoka ambayo maandiko yanasema
The dogs.
na mbwa hawakupiga kelele.
What is dog?
Dog.
Umbwa. Umbwa didn't bark.
Ya, mbwa hawakupiga kelele.
He never barked.
Hawakupiga kelele.
And Egypt's dogs
Na wale mbwa wa Kimisri walikuwa ni wa mbwa wakali, kwa sababu walikuwa ni mbwa wazuri ambao walikuwa aina watatu, ambao walikuwa wako makini, walikuwa wanaona haraka, wana masikio ya haraka kusikia.
was pedigree dogs, was some of the best dogs, trained dogs, sharp dogs, sharp sight, sharp hearing. Now the Bible says God took them out at midnight and the dogs did not bark.
Kwa sababu Biblia inasema Mungu akawatoa wakati wa usiku wa manane na wale mbwa wakubweka.
Now tell me, did you ever meet a dog that didn't bark?
Niambie mimi sasa, ushakutana na mbwa ambaye usiku hakupiga kelele?
It's in the nature of the dog to bark.
Ni katika asili ya mbwa lazima abweke.
God said, I will take you out at midnight and the dogs will not bark.
Mungu amesema nitakutoa wewe katika usiku wa manane na mbwa hawatapiga kelele.
My God.
Mungu wangu,
Can we see what is the dogs?
tunataka tuangalie wa mbwa ni nani?
Who is the dogs?
Nani huyu mbwa?
Every time when God blesses you, the dogs bark.
Muda wote Mungu anapokubariki mbwa wanapiga kelele.
Apostle Lewis, every time when the breakthrough comes, a dog from your past will bark.
Mtume Louis, muda wote mpenyo unapokuja, mtu hali itakuja.
Every time when God lifts you up, jealous dogs will bark.
Mungu anapokuinua, usafu mbwa wa uwivu watakuja.
Every time when God takes you forward, they will bark at your children.
Muda Mungu anapokupeleka mbele, mbwa watakuja kwa ajili ya watoto wako.
The dogs is the people in your life that always bark.
Wale mbwa ni watu katika maisha yako ambao hawataki kuona mafanikio yako.
But I've come to tell you that the Lord says, I will deliver you, and the dogs won't bark.
Na kwa sababu neno linasema Mungu nitakukomboa wewe, na wale mbwa watapiga kelele kwa sababu watakuwa na kuangalia.
They will watch you, but they will not bark. They will see you, but they will not bark.
Kwa sababu wanapokuona wewe hawatapiga kelele.
They will see you upgrade, but they will not bark.
Wakikuona ukiinuliwa katika hawatapiga tena kelele.
For all the dogs in your life, you are coming out, and they will have to watch you.
Wote mbwa katika maisha yako mnaenda kutoka. Chochote kilichokufuata, simama katika miguu yako na mpe Bwana sifa, mwambie kwamba hakuna mbwa atakayekufuatilia katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Stand on your feet and give the Lord a praise.
Tunaweza tukaketi.
The second account of midnight,
Jambo jingine unalokutana nalo usiku wa manane ni hukumu.
it's in Judges, where Samson woke up at midnight.
Kitabu cha Waamuzi, wakabapo Samsoni aliamka usiku wa manane.
Samson could have woke up at any time, but he gets up at midnight because Sam understands that the hour is about to change, that the day is about to change.
Samsoni angeamka muda wowote, lakini aliamka usiku wa manane kwa sababu Samsoni alijua kwamba muda unaenda kubadilika, siku inaenda kubadilika.
And Samson ripped out the gates, the gates that kept you out, the gates that kept your family out.
Na Samsoni akatoka katika malango ambayo malango yalimweka, ambayo yalishika malango familia yako.
God is about to raise up a Samson in your family.
Mungu anaenda kuinua Samsoni katika familia yako.
The gates will be ripped out.
Malango yataenda kuvunjwa, malango ya umaskini, malango ya kutengwa, malango ya hasira, malango ya kukandamizwa yatavunjwa, kwa sababu unaenda kuingia katika sifa ambayo watu wengine ambao hawataki kufanya hivyo.
The gates of poverty, the gates of segregation, the gates of anger, the gates of oppression. It will be ripped out because you're about to enter into places that other people wanted you to stay out. I am coming, and I am coming to stay.
Nakuja kwenye malango yangu, Nakuja kumiliki.
I'm coming to I'm coming to take what is mine.
Nakuja kushikia ambacho ni changu.
Shout yes.
Sema amina.
The Bible says in the book of Ruth that Naomi said unto Ruth, Ruth, you need to fall at the feet of Boaz at midnight.
Biblia inasema katika kitabu cha Ruthi, kwa na kile kitabu cha Naomi alimwambia Ruthi, Rutu, lazima uende ukae chini miguu ya Boazi na usiku wa manane.
Feet speaks of possession.
Miguu yanaongelea kuhusu umiliki.
Whatever Boaz is walking in Ruth, you are going to walk in.
Chochote Boazi alichokuwa anafanya ambayo alikuwa amesema wewe utaenda kutembea.
So at midnight, Ruth fall at the feet of Boaz.
So kwa hiyo usiku wa manane Ruth katika miguu ya Boazi, utakapoketi katika miguu yake kutaenda kuwa kuna mbadilisho, kunaenda kuwa kuna ubadilishwaji, kwa sababu umeweza kufanya kazi,
When you fall at the feet of Boaz, there's going to be a shift, Ruth. There's going to be a wealth transfer. What you used to work in, you are now going to own.
wewe unaenda kumiliki katika mitaa ambayo ulikuwa unainua vitu, kwa sababu sasa mitaa itakuwa na majina yako.
The streets that you used to pick up stuff is now the streets that will have your name. I declare favor is coming at midnight.
Na akatamka kibali inakuja usiku wa manane, na akiamka upenyo unakuja usiku wa manane.
I declare breakthrough is coming at midnight. I speak favor over you.
Naongelea kibali juu yako na Mungu katika kibali chako katika kanisa leo.
Favor over your children. The Bible says the first
Nasema Biblia inasema wa kwanza watakuwa wa mwisho, wale wa mwisho watakuwa wa kwanza.
will be last, and the last will be first. I want to prophesy over every woman here, every female here.
Natoa unabii kila mwanamke katika kanisa hili, kila mwanamke katika Mungu akuinue wewe kuwa milionea na bilionea na mmiliki wana mwanzilishaji katika jina la Yesu Kristo.
May God raise you up to become a millionaire and a billionaire and an owner and a producer in Jesus' name. Ruth,
Ruthu, Boazi anakuja.
Boaz is coming. For all the single women, a good man is coming.
Wale wanawake wote ambao mjaolewa, waume wenu wanakuja, na waume wenye haki wanakuja, na waume takatifu wanakuja, na mume aliyebarikiwa anakuja.
A righteous man is coming. A holy man is coming. A blessed man is coming. All the single women shout yes.
Wale wanawake ambao wote hamjaolewa, piga kelele kwa Yesu Kristo.
The Bible says at midnight,
Biblia inasema usiku wa manane nabii Eliya alienda kwa mwanamke
the prophet Elijah went to the woman and asked her, why are you so sad?
akamwambia, mbona wewe una huzuni?
And she said, my child died.
Akasema, mwanangu amefariki.
And he went at midnight and he laid on the child.
Kaenda usiku wa manane, aliweka mikono kwa yule mtoto.
It was a mature church that was about to resurrect a young church.
Ilikuwa ni kanisa lililokuwa ambalo lilikuwa linaenda kufufuka, kanisa dogo ambalo lilikuwa ni la kitume, kwa sababu lilikuwa lina
It was an apostolic prophetic gift that was about to raise up a young gift.
ambalo lilikuwa linaenda kuinuka kwa ile karama ndogo ambayo imeua watu wadogo, lakini kile kilichotokea, matumaini yao, ile karama zao, yale maono yao ambayo uto wao kabla ya muda wao, Mungu anainua ambayo
The devil has killed our young people, their dreams, their hopes, their gifts, their visions, their calling before their time. But God is raising city fathers, fathering gifts, fathering anointings that will raise up young gifts, that will not fight them like Saul did with David, but that will acknowledge them and put life in them.
baba wenye makarama, baba katika upako, watainua vijana ambao watakuwa na kile ambacho kilikuwa kwa Daudi, lakini ilipofikiwa aliweka maisha ndani yao.
The Bible says at midnight, the five foolish and the five wise virgins waited for the bridegroom to come.
Biblia inasema usiku wa manane wale wapumbavu watano na wale wenye hekima watano waliusubiri kwa ajili ya yule bwana harusi kuja, kwa ajili ya ule mafuta, na wale ambao walikuwa hawana mafuta wakaanza kuwa na mafuta, wakijenga kanisa katika upako, wakianza kanisa kwa nguvu, wakaanza kanisa kwa maombi, wakianza mafuta na mafuta, wale upako ambao unavunja nira katika kanisa, ambako vifo
Five had oil and five did not have oil. We need a church with oil. We need a church with anointing. We need a church with power. We need a church with prayer. We need a church where the oil, where the anointing breaks the yoke. We need a church where devils run, where demons are rebuked, where the sick are restored, where the dead is raised.
mapepo yanakemewa na wengine wanarejeshwa na watu wanainuliwa waliokufa.
Are you the five
Je, nyinyi ni wale watano katika wale wanawari ambao walikuwa na mafuta, au nyinyi ni wale wanawari watano ambao mlikuwa hamna mafuta mkimsubiri Bwana Yesu?
with oil? Or are you the five without oil? Bishop, I prophesy
Na askofu, natoa unabii, mafuta ya Mungu utagusa watu wa hapa wakati wakija kanisani, wataingia katika eneo hili na upako utawaponya.
that the oil of God will hit the people on their way to church. They will enter the grounds and the anointing will heal them. They will enter the grounds and they will be delivered.
Wataingia katika eneo hili na watakombolewa.
Hey, the oil.
Mafuta, lazima ufuate mafuta.
You must follow the oil. The prophet asked the widow,
Nabii alimuuliza yule mjane, je, una nini nyumbani kwako?
"What do you have in your house?" She said, "I have a little bit of oil."
Asema nina mafuta kidogo.
All we need is a little bit of oil.
Wewe unachohitaji kuwa na mafuta madogo.
All you need is the anointing.
Unahitaji upako.
I prophesy over your business, the anointing over your education, the anointing over the church, the anointing.
Ninatoa unabii juu ya biashara zako, upako juu ya elimu yako, upako katika kanisa hili, upako kila mtu yote ambaye anataka upako lazima ufike kule nyumbani.
Is there anybody here that wants the anointing? You have to take it with you home. Shout yes.
Sema amina,
Almost there.
kwa sababu nimeshafika hapa.
At midnight, Nicodemus comes.
Usiku wa manane. Yes.
In John 3, at midnight,
Usiku wa manane katika ile Yohana sura ya 3.
Nicodemus comes to see Jesus.
Nicodemus anakuja. Anakuja kumuona Yesu.
He comes at midnight because there's about to be a change.
Anakuja usiku wa manane. Kwa sababu kunaenda kuwa na mabadiliko usiku.
The old is coming to shake hands with the new.
Kwa sababu akamshika mkono na yule mpya.
Law is coming to greet grace.
Ile sheria inaenda kumsalimia. Neema, Agano la Kale inakuja kutimilishwa katika Agano Jipya.
The Old Testament is coming to be fulfilled in the New Testament. The old city fathers is coming to shake hands with the young sons that God is raising up.
Ile wote kwa mabano inakuja kushika mkono na wewe na vijana ambao Mungu anawainua usiku wa manane.
At midnight, I prophesy new things are coming.
Nakupa unabii wewe, vitu vipya vinakuja kwako, vitu vipya vinakuja kwako, vitu vipya vinakuja kwako usiku wa manane.
New things are coming. New things are coming at midnight. At midnight, Paul preaches all day.
Usiku wa manane Paulo anahubiri.
He preaches all day.
Anahubiri usiku nzima.
You can say thank you.
Unaweza kusema asante.
Paul is not your bishop.
Anasema Paulo sio askofu wako.
Thank you.
Asante.
He preaches till midnight.
Alihubiri mpaka usiku wa manane.
A boy sits in the window.
Lakini kijana anakaa kule katika dirisha.
He falls out of the window because he does not have the capacity to download apostolic data.
Anadondoka kutoka katika ile dirisha kwa sababu hana uwezo kuweza kushitiririsha vile vitu, ule upako wa kitume.
Does not have the capacity to download revelation on that frequency.
Kwa hiyo hakuwa na uwezo kuweza kunyonya ufunuo katika ile, anadondoka katika ile dirisha, anadondoka nje ya neema.
He falls out of the window. He falls out of grace. But a true apostle will not let you die of information overload.
Lakini yule na mtume wa kweli ambaye ataweza kuweza kukupa taarifa, anaenda anawenda kumponya na kumfufua, anamweka tena kule juu katika ile sehemu yake, katika ile dirisha la nafasi.
He goes and he resurrects the boy. He puts him back in his place, in the window of opportunity. Can I prophesy?
Naweza nikatoa unabii, ninaweza kutoa unabii, na fursa zinakuja hapa, fursa zinakuja katika hili kanisa, zinakuja juu ya hili kanisa.
Can I prophesy? Opportunities are coming. Opportunities that you lost, they are coming again. Jobs that you lost, jobs that you lost is coming again.
Ile kazi mlizopoteza zinakuja tena, na fursa zinakuja tena, fursa zinakuja, ziko za ajili ya kuinuliwa, fursa za kuinuka zinarejea tena.
Opportunities is coming again. Opportunities to travel, opportunities to build, opportunities to grow is coming again. Shout yes!
Piga amina kwa Yesu Kristo.
Let's close.
Naomba tufunge.
The Bible says Paul and Silas
Biblia inasema Paulo na Sila
waited until midnight.
walisubiri mpaka usiku wa manane.
When Paul came to Philippi,
Wakati Paulo alipokuja Filipi, alikutana na mwanamke ana jina anaitwa Lydia.
he met a woman by the name of Lydia. Lydia opened her heart.
Lydia alifungua moyo wake.
Then she opened the door.
Wanatakiwa wafungue milango yao.
When Lydia opened her door,
Lydia alifungua malango.
God wanted the city door to open.
Mungu alitaka lango la jiji lifunguliwe.
So Paul casted out the devil
Kwa hiyo Paulo alikemea yule shetani katika yule binti mdogo.
in a young girl. Paul and Silas was imprisoned.
Paulo na Sila walikuwa wako gerezani.
Lydia opened the door.
Walifungua mioyo yao.
She opened her heart.
Alifungua moyo.
When Paul went into prison, the city now opened.
Wakati Paulo alipoenda gerezani, yes, malango ya jiji yakafunguliwa.
The city opened. The prisons of those days
Magereza ya kipindi kile ilikuwa ni magereza yalikuwa katika utawala wa Kirumi, magereza magumu kuyaingilia.
was the marvel of Roman civilization. They had prided themselves in their brutality.
Waliweka katika ulinzi mkali, waliweka katika hali ya ngome, waliweka katika hali ambayo, katika hali ya usanifu wa hali ya juu, uweza wa kujenga barabara, mipango miji katika hali ya kiserikali.
They had prided themselves in their architectural structure, their ability to build roads, infrastructure, their governmental system. They had set up a kingdom that almost resembled the kingdom of heaven
Walitengeneza ufalme ambao ukiwa kulekana sana na ufalme wa mbinguni, ukiwa na uongozi na watu, ukiweka mamlaka kwa watu.
with rulership and delegated the power. So when God Paul in the city, in the prison, in the heart of Roman civilization, a system cannot be penetrated from the outside in.
Ambapo Mungu Alipomweka Paulo katika mji ule, katika lile gereza, moyo wa utawala wa Kirumi, taratibu haiwezi kuingilika kutoka nje kuingia ndani.
A system must be penetrated from the inside out.
Taratibu lazima ziweze kupenya kuanzia ndani kutoka nje.
Like Joseph was planted artificially, inseminated into Egypt, like Moses was planted into Egypt, like Esther was planted in the palace.
Kama vile Yusufu alikuwa ametengenezwa kinyume na katika ndani ya katika mji wa Misri, lakini Musa alijengwa pia katika nchi ya Misri, kama vile Esther aliwekwa katika lile kasiri.
So God will break a demonic system from the inside out.
Kwa hiyo Mungu atavunja kila nguvu ya kishetani ndani ya mpaka nje.
The same like Mary.
Ni kama vile kwa Maria, alikuwa hajahisi kuwa na mimba kutoka nje, alihisi mimba yake ndani yake kutenda nje.
She never felt pregnant from the outside. She felt pregnant from the inside out. So if God is going to break a system, he's going to plant an apostolic gift in the heart of the system.
Kama Mungu kama ataenda kuvunja taratibu, ataenda kujenga kitu katika na karama ya kitume katika moyo wako.
Apostle Lewis, God has planted you in the heart of a system to cause an earthquake, to bring a shake, to take hands with other gifts.
Mtume Louis, Mungu kakujenga hapa katika moyo, katika utaratibu, kufanyisha tetemeko, kuweka tetemeko, kuweka watu wenye karama tofauti.
And when Paul and Silas started praising God, the praise was so heavy
Wakati Paulo na Sila walipoanza kumsifu Mungu, kusifu kulikuwa kwa hali ya juu, anapata mbingu hakuweza kuchukuliana nayo.
that heaven couldn't take it. God sent it back into the epicenter of the earth, into the crust, into the mantle, along the fault lines of Philippi, tectonic plates started shifting.
Mungu alituma katika kitovu ya kidunia, katika ile eneo, katika ile chini ya, katika sehemu iliyokuwa imewekwa kwa ajili ya waliweta kufanya, wakaanza kubadilika kutoka mawimbi yalikuwa kienda juu katika gereza.
Waves were set up to the prison. This praise was not an ordinary praise.
Hizi sifa hazikuwa sifa za kawaida.
This praise started shaking the foundation, every foundation, every demonic foundation, every foundation of witchcraft, every foundation is shaken tonight in the name of Jesus.
Hizi sifa zikaanza kutetemesha misingi, kila misingi, kila misingi ya kipepo, kila misingi ya uchawi, kila misingi ikaanza kutetemeka katika jina la Yesu.
So the Bible says, I said the Bible says, I said the Bible says, I said the Bible says that all the doors, all the doors, all the doors, all your doors.
Kwa hiyo Biblia inasema, nasema Biblia ikasema, nasema Biblia ikasema, nasema Biblia ikasema, milango yote, malango yote, malango yote, malango yako yote.
Sometimes one door opens, but you need 5 other doors.
Sio mlango mmoja utafunguka, itakuwa milango mitano ikifunguka juu yako.
You need a visa door. I said you need a visa door.
Unahitaji visa wewe, unahitaji pesa juu yako, unahitaji kufikia kule, unahitaji milango ya kufunguka.
You need a money door. You need an accommodation door. You need a traveling door. All the doors.
Malango yote, malango yote, malango yote yafunguke kwako, malango yote yafunguke kwako,
All the doors. All your doors. All your children's doors. Your husband's door. Your husband's door.
malango ya mume wako, malango ya watoto wako.
Your daughter's door. I said the house door. I said the apartment door.
Nasema malango ya nyumba yakatokee kwako kwa jina la Yesu.
I said the vehicle door.
Nasema malango yakafunguke, malango yakafunguke, malango yakafunguke, malango yakafunguke, malango yakafunguke, malango yote yakafunguke, yakatunguke malango, malango ya ndoa, malango ya watoto, malango yote yakafunguke.
I said the transport door. I said the commodities door. I said the goods door. The door of trading. All the doors. Marriage doors. Children doors. Childbirth doors. All the doors. Bishop doors is about to open all over the world.
Askofu, malango yanaenda kufunguka, malango yanafunguka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Stand on your feet. Give the Lord praise.
Pigia makofi Yesu Kristo.
Let's stand.
Naweza tusimame wote.
Let's stand. Let's stand. If you are here today,
Kama uko hapa jioni ya leo,
there's one door that will not open.
kuna mlango mmoja ambao hautafunguka kwako.
That door will never open by itself.
Ule mlango hauwezi kufunguka wenyewe.
That is the door of your heart.
Huo ndio mlango wa moyo wako.
That is the door where Revelations
Ule ndio mlango wenye ufunuo ambao tunauongelea.
is talking about. That door No one can open.
Ule mlango Hamna mtu anaweza kaufungua, ni wewe peke yako.
It's only you. That's the door.
Huo ndio mlango.
Not even God can open.
Hata Mungu mwenyewe hawezi kufungua, hata Kristo mwenyewe hawezi kufungua, hata Roho Mtakatifu mwenyewe hawezi kufungua mlango.
Not even Christ can open. Not even the Holy Spirit can open. That's the door where Jesus is knocking on that door.
Lakini bado mlango ni Yesu anapiga mlangoni akikugongea, anakugongea katika mlango, akiupiga, anakupigia mlangoni leo, akigonga hodi wewe ufungue, akikupia kwako wewe, nataka nifungue malango yote, lakini kwanza lazima nifungue katika mlango muhimu sana, ni moyo wako, malango ya moyo wako, wokovu au ukombozi kwako,
He's knocking tonight at your heart's door. He's saying to you, I want to open all your doors, but I first have to open the most important door. Is your heart door, the salvation door, the deliverance door, the fellowship door,
na katika ule muunganiko wa ibada, katika mlango wa uponyaji, Yesu Kristo anapiga hodi katika mlango wako.
the healing door. Jesus Christ is knocking on your door. I want to ask you, you want to give your life to Jesus Christ?
Nataka nikuulize leo, kama hujampa Yesu maisha yako kwa Yesu Kristo, fungua moyo wako na yeye aje ndani, acha afe pamoja nawe ili aweze kuwa na ushirika na wewe.
Open your heart's door. Let him come in. Let him dine with you. Let him have fellowship with you. Let him not just open your door, but let him open your windows.
Sio afungue tu malango yako, na awe afungue hata madirisha yako, afungue hata macho yako, aweze kufungua hata masikio yako.
Let him open your eyes. Let him open your ears. The jailer in Philippi, the jailer in Philippi,
Yes. Yule Jairo katika kule Filipi na katika Paulo na Sila,
when Paul and Silas, when all the doors opened, the prisoners ran.
wakati malango yote yamefunguliwa, wale wafungwa walikimbia, lakini yule mwenye gereza ilikuwa ni giza.
The prison was dark. Paul could not see.
La Paulo alikuwa hawezi kuona, lakini yule bwana gereza alitaka kujiua.
But the jailer wanted to kill himself. God opened the eyes of Paul.
Mungu alifungua macho ya Paulo.
It was an open heart.
Alikuwa ni moyo aliofunguka, ulikuwa mlango uliofungwa, ilikuwa ni kwa ajili ya mlango uliofungwa, lakini kikatokea ni macho yalifunguliwa.
It was an open door. It was an open city. And eventually it was open eyes. Your heart is open.
Moyo wako umefunguliwa, macho yako pia yatafunguliwa.
Your eyes will be open. If you want Jesus Christ
Kama unamhitaji Yesu Kristo na kama Bwana na Mwokozi wako, njoo kwa madhabahuni hapa katika jina la Yesu.
as your Savior, come to the altar in Jesus' name. Accept him tonight in Jesus' name.
Mkubali leo jioni ya leo katika jina la Yesu. Wale ambao hatujampa Yesu maisha yetu, unaweza ukainua mkono wako hapo ulipo. Unajijua kabisa kwamba hujafungua huu mlango kwa Yesu Kristo, hapo ulipo unaweza ukainua mkono wako juu. Amen.
Now, I see everybody is saved and born again. I want you to lift up both your hands.
Naona kila mtu ameokoka na amempa Yesu maisha yake. Nataka uinue mikono yako juu, kila mmoja wetu tuliokuwemo humu.
You know what I hear in my spirit?
Unajua nini nasikia kwenye roho yangu?
I hear chains falling.
Naona minyororo ikidondoka.
I hear prison doors open.
Naona mlango wa gereza ukifunguliwa.
If you are here tonight and you are bound,
Kama uko hapa usiku wa leo na wewe umefungwa
and something has bound you up,
na kuna kitu kimekufunga wewe, kimefunga familia yako, kimefunga amani yako, kimefunga mwelekeo wako, unahitajika kutoka katika hilo gereza uliofungwa.
bound your finance, bound your peace, bound your sleep, you need to come out of that prison cell. The door is open.
Mlango umefunguliwa, ni kwa ajili yako tu.
It's just for you to take a step forward.
Chukua hatua yako mbele.
I'm going to count till three.
Naenda kuhesabu mara tatu.
When I count till three, you must take three steps forward because you're walking out of your prison into your future.
Nikihesabu mpaka tatu, lazima uchukue hatua tatu mbele, kwa sababu unaenda kutoka katika gereza lako kwa ajili ya kwenda katika hatima yako.
Nelson Mandela, in his book, The Long Walk to Freedom,
Nelson Mandela katika kitabu chake, katika hilo utembeo wake katika uhuru, alisema alipotoka katika gereza lake, kama sikubadilika kwa jinsi nilivyo,
he said, when he walked out of his prison cell, if I did not change who I am, irrespective of my freedom, I would still be a prisoner.
katika heshima ya kwa ajili ya uhuru wangu, ningekuwa bado niko gerezani.
You are no more a prisoner.
Wewe hauko tena gerezani, wewe uko huru.
You are free tonight. It's midnight.
Ni usiku wa manane leo.
It's a new day.
Leo ni siku mpya, ni saa lingine.
It's a new hour. I'm going to count till three.
Naenda kuhesabu mpaka tatu.
Then you must take three steps forward.
Chukua hatua mbele tatu kuja mbele.
1, 2, 3.
Yes. 1, 2, 3. Kwa wale ambao unajua uko kwenye kifungo chochote, mtumishi wa Mungu anataka kuomba na wewe. Unajijua unasumbuliwa na kitu fulani, una ugonjwa fulani, una kifungo cha kifamilia, una tatizo lolote ambalo unajua unamhitaji Mungu aingilie kati. Ndio lengo kubwa la mtumishi kusema. Kwa utainua mikono juu, umwangalie Yesu Kristo. Yeye mtumishi anatumika kama chombo. Imani yako iweke kwa Yesu Kristo. Mwambie Yesu afanye jambo jipya ndani yako. Ni Yesu ndio anayeponya.
Yeye anatumika kama chombo. Amen. Unapokuja mbele, funga macho yako, anza kumwangalia Yesu Kristo wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kuomba. Yes, you can continue in prayer.
Hallelujah.
From here, it's okay.
Hallelujah.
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 The power of the Holy Spirit breaks loose tonight over your life in Jesus' name.
Nguvu ya Roho Mtakatifu iachilia kila minyororo katika jina la Yesu.
Everything that bound you up, bound up your language, bound up your speech, bound up your life, people from your past that have spoken curses over you, we break it tonight in the name of Jesus.
Kila kitu kilichokufunga, ambayo kimemfunga nene, kimefunga hatima yako, kimefunga maisha yako, watu katika nchi yako ambao wameongea laana juu yako, juu yako, tunavunja katika jina la Yesu.
Every sickness, every disease, poverty, we break it tonight in Jesus' name.
Kila ugonjwa, kila magonjwa, kila umaskini tunavunja jioni ya leo katika jina la Yesu.
Oh, every bloodline curse,
Kila aina laana iliyoko katika vizazi ya damu, kila aina vizazi vya laana tunaivunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
every generational curse, we break it tonight in the name of Jesus. You are free tonight.
Uko huru jioni ya leo.
Thank you, Father.
Asante Baba.
I want you to lift up your hands.
Nataka muinue mikono yenu juu.
I want you to lift up your hands.
Nataka muinue mikono yenu juu.
I want you to lift up your hands.
Nataka muinue mikono yenu juu.
Hallelujah.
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 I hear the chains falling tonight.
Naona minyororo ikikatika usiku wa leo.
Chains of your past.
Na ile minyororo ya katika familia yako, ile minyororo iliyokushikilia, kila aina ya siri kutoka katika utoto wako, vitu ambavyo vimekutokea ukitokiwa na miaka 5, si usiku wa leo vinavunja, vinavunjika katika jina la Yesu Kristo.
Chains of things that you kept as secrets, as from your childhood. Things that happened to you when you were only 5 years old. Tonight, it's breaking. It's breaking in Jesus' mighty name. Thank you, Father.
Asante Baba, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody say, I am free.
Mtu mmoja afungua kinywa chako, sema niko huru.
Say it again.
Sema tena niko huru.
Say it again.
Sema tena niko huru
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amena.
Mshangilie Yesu. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.